Mwamba hapa anaitwa Felix na mida hii ndio karudi zake kutoka kazini, na mkewe Mimi Sola katoka zake kuoga, ila Felix anadai amemmisi sana mke wake, lakini Mimi akamjibu amechoka sana, amwache kwa sababu hajisikii vizuri. Felix hakutaka kuelewa, yani kila siku anamwambia hivyo hivyo tu. Jana usiku amemnyima, leo tena amemnyima. Akasema yeye ndio mwanaume, muda na wasaa anaotaka jambo lake inabidi apewe. Akamchapa kofi kwanza na akamrusha kitandani, na kilichoendelea hapo kikaendelea. Sasa karibu kutazama huu mzigo wa kuitwa Devil in Disguise. Usisahau kulike, kushare na kucomment, au sio? Mimi naitwa Majis Junior, twende sawa. Asubuhi Mimi amekasirika sana na sura ina majeraha kinoma yani, ila mume wake Felix ajali wala nini. Akamtumia 500,000 kama ya pole hivi, na yeye anamwaga anaenda kucheza zake gofu na rafiki yake Rahaman. Sasa huku nje anapokelewa na mlinzi wa getini na kumwambia Felix jana alimfollow kwenye akaunti yake ya IG pamoja na X. Wote wakacheka sana kicheko cha kitajiri. Na Felix anamuuliza mzee kama huyu anatafuta nini mtandaoni, na endo yake anaitumia ni ipi? Ni Dauda underscore Adam underscore Baba Mulika. Felix akacheka kweli yani. Akasema hakuna shida, atamfollow back, amfungulie geti kwanza. Na mimi pia msisahau kunifollow hapa YouTube kwa kusubscribe, au sio? Ili tuendelee kuwa na familia kubwa. Sasa Felix yupo kazini na kaletewa mfanyakazi mpya ambaye yeye tu baada ya kumuona hakuhitaji amfanyie hata interview, amempitisha. Hivyo anamuomba baadaye wapate lunch pamoja kwa ajili ya kazi na kufahamiana vizuri. Sasa huyu dada anaitwa Kate, na akiwa ofisini kwake mama yake anampigia na kumuuliza kuhusu yeye kuja kufanya kazi kwenye kampuni ambayo inamilikiwa na baba yake. Ila Kate yeye hataki hilo, ametafuta njia yake, anafanya kazi kwa watu baki. Hivyo mama ampatie muda atafikiria kwanza. Sasa Mimi anatazama picha yake anafurahi mwenyewe, na simu inaita ni Auntie Mi ambaye anaulizia kuhusu ishu ya yeye na Felix kupata mtoto. Ila Mimi anasema kwa neema ya Mungu na wakati ukifika watapata huyo mtoto. Na Auntie Mi akashukuru kwa kibunda alichotumiwa na Mimi, na wakawa wameagana pale. Sasa Kate kafika hotelini kuonana na bosi wake, ila anaambiwa achome ndani. Anashangaa, yani msosi wa kale chumbani, imekaaje hiyo? Na bosi anasema yeye ni mtu mkubwa, hawezi kujianika hadharani namna hii, anahitaji faraga. Isitoshe ana kikao, anamalizana na huyo mtu, hivyo aje tu. Sasa na huku Rahaman anaomba huruma na rehema za Mungu, Felix amwache salama binti wa watu asimfanye jambo baya. Na mara Kate akaingia na Rahamani akasepa. Sasa msosi ukaletwa pale na Felix akampatia maagizo ya kazini, na bibia akasema ameshiba, hivyo anaweza kuondoka kwa maagizo kashapewa tayari. Felix akasema anachokifikiria Kate kichwani basi ndio hiko hiko kinachoenda kutokea. Sikajileta mwenyewe machinjioni, akampiga roba na bibia akaomba basi isiwe shida, wafanye kwa kuenjoy, sio kama hivyo. Felix akachana shati la Kate na kumtupa kitandani na akamgeuza, na kikaendelea hapo kinachoendelea kati ya Felix na Kate. Akajipigia mipasi yake na mwishowe akamaliza na kurudi kukaa kwenye kiti, huku Kate haamini macho yake kwa kile kilichotokea. Kurudi nyumbani akamsimulia shoga yake anaitwa Rolake, na akasema hawezi kumfungulia mashtaka Felix kozi kazi bado anaipenda na ataendelea kufanya kazi kwake, na anajifanya kama hakuna lililotokea hivi. Ila Rolake akamsihi waende polisi kumshtaki kozi yeye sio mtu wa kwanza kufanyiwa unyanyasaji kama huo na sheria ifuate mkondo. Ila Kate kagoma na hataki mama yake asikie jambo kama hilo. Sasa tuje kwa Mimi, anakumbuka miezi 6 iliyopita wakati ana ujauzito na Felix yeye muda wote ule anataka kusex tu na sex yake kama anabaka hivi. Mimi akamwambia kachoka pamoja na hali yake ya ujauzito, lakini Felix wapi, akafosi kwa nguvu zote kwa mke wake. Felix kama anakimbiza farasi bana akiwa kitandani. Na baada ya Felix kumaliza, Mimi anapiga kelele ujauzito wake umetoka. Ila Felix lawama zote anampa yeye, angetulia asingetokea hayo. Na alipoenda hospitali, Daktari Shayo akamwambia vipimo vinaonyesha ana michubuko na majeraha sehemu nyeti, ni matokeo ya kubakwa au seksi ya kulazimishwa. Hivyo ndio maana anapata maumivu na hawezi kushika mimba kwa sasa hivi. Mimi akaenda kwa Rolake kumsimulia. Rolake alichoka sana, inakuwaje mume anambaka mke wake? Na Mimi anasema atasemaje kuwa mume wake anambaka wakati yeye ni mwili mmoja pamoja na Felix, na hata akienda mahakamani hataweza kushinda kozi ni mume na mke tayari. Ila ukatili huo umedumu kwa miaka 5 sasa. Felix yeye muda wote ni kufosi tu, ila ana imani Felix atachenji tu Kwa miaka yote hiyo. Na isitoshe Felix ni tajiri mkubwa, hakuna mtu atakayeamini. Na Rolake anasema watatafuta solution ya hilo jambo. Mimi akaamua kununua saa yenye kamera na kuweka chumbani kwake ili siku akisema kuwa Felix anafanya jambo moja mbili tatu wamuamini na watu. Na Felix karudi nyumbani kama kawaida, yeye kila muda anataka tu. Mimi akasema kachoka kuwa mtumwa wa ngono kila siku, akakimbia. Na Felix akamfuata jikoni. Mimi akachukua kisu na kumtishia, akimsogelea tu atamchoma. Ndio kwanza Felix akapunguza nguo mwilini ili jambo liende sawa bila kujibanabana hivi. Na alipomsogelea Mimi akutaka mchezo akamkata na kisu begani. Baada hapo Mimi akatupa kisu chini na kuanza kulia kwa uchungu mwingi. Mimi Sola akaamua kwenda kumtafuta mwanasheria ili aone anamfanyaje Felix kwa matokeo yake. Na huku akakutana na ex wake ambao alipotezana kwa miaka 8 hivi, ambaye ni mwanasheria kwa sasa, anaitwa Kintade. Wakabadilishana namba za simu na wakaagana. Huko ofisini Keti kawekwa mtukati na Felix pamoja na Rahamani. Ni baada ya Rola kutuma voice note ya vitisho kwa Mimi na Felix kuhusu tabia yake kuwa atamfungulia mashtaka na kumwanika hadharani kwa unyanyasaji wake. Na Rahamani wanamchimba biti Keti hawezi kushindana na watu wakubwa kama hao, akashinda hata siku moja. Hivyo ache michezo yake yeye na huyo mwenzake, nafasi yake ni hii. Kama anataka kuchanga karata zake afanye sasa hivi, ila hatofanikiwa. Na Keti akaondoka. Rahamani anapokea message inayomwambia inategemea ni huyo au yeye, na yupo nje ya muda, na isitoshe binti yake ni mzuri kweli. Akamwaga Felix kuna biashara anaiwai, wataongea. Felix anapokea barua ya wito wa kwenda mahakamani baada ya Mimi na Akintade kushirikiana kumfungulia kesi ya unyanyasaji Felix. Na Felix karudi nyumbani kamaindi kinoma. Inawezekanaje mke anaenda mahakamani kumshtaki mume wake kwa kosa ya kinyumba kama hili? Na Mimi akasema ajali wala nini, wakutane mahakamani. Na Felix akamtaka asiingie chumbani kwake tena, maana akisogeza tu mguu wake atafahamu maana halisi ya kubakwa, itakuwa ajui maana yake. Ndio maana akamfungulia kesi wakati anaitunza familia yake, na hata Mimi anampatia kila kitu anachokitaka. Ila Mimi akasema kwani kabla ya kumuoa yeye familia yao ilikuwa inajitosheleza kila kitu, sio kujikuta yeye ndio Mungu mtu hapa na ana maokoto sana, au ndio wao wana maokoto sana kuliko wao. Felix akamjibu anaishi kwenye kasri kama hili, kila kitu anampatia. Sasa yeye kuwa mtumwa wa ngono kuna tatizo gani? Maana kazi alimwachisha na yeye anamlipa mshahara kila mwezi. Unaleta kitu gani humu ndani wakati mimi nimekupatia mlinzi, mfanya kazi na kulipa, ila kunizalia watoto hutaki? Ndio maana mimi nachepuka huko nje ili nipate watoto wa kurithi mali zangu. Mimi Sola akamwambia Felix anaumwa sio bure, maana matendo yake sio ya kufanya mtu mzima, na anamlaumu yeye kwa kutozaa wakati chanzo ni yeye. Felix kakutana na Rahmani, anamlalamikia kuitwa chizi na Mimi na amefunguliwa kesi, na rafiki yake anamtaka mchizi wake amtafute hata therapist kwanza ili awe sawa. Ndipo Felix anamshangaa Rahmani wakati tangu walipokuwa wadogo wamekuwa wote na shuleni walikuwa genge la wabakaji, ila yeye sasa hivi kaacha, anataka kumshauri mwenzake na kumwambia ni chizi. Yeye hakupenda kuwa hivi alivyokuwa, ila ndio matokeo yashakuwa hivyo. Akakumbuka alivyokuwa kijana mdogo, Auntie Belinda alimfuata chumbani na kumforce amtimizie haja zake, ila Felix alikataa na akamuomba sana Auntie Belinda asimfanyie hivyo, ila anti mashetani amempanda na kipozeo chake ni Felix. Asimvue nguo saa ngapi na kujipakulia minyama tu. Kwa hiyo hapa tumeona chanzo cha Felix kuwa hivi alivyo leo. Na Rahmani akamuomba msamaha mchizi wake na kumwahidi kuwa naye bega kwa bega katika kila hali anayokuwa anapitia. Sasa ikafika siku ya kusikilizwa kwa kesi mahakamani, na Felix anatetewa na Rahmani na Mimi Sola anatetewa na Akintade. Rahmani akasema inawezekanaje wanandoa washtumiane kwa kosa kama hili? Yaani mke aseme anabakwa na mume wake kweli wakati wapo kwenye ndoa kwa miaka 5. Sasa hakimu aliposikia hayo alishangaa na kusema kwa sheria za nchi ubakaji maana yake ni kitendo kisichokuwa cha kiungwana, ambapo msichana au mwanamke anaingiliwa bila idhini yake, ambapo kwa kutishwa, kwa nguvu, vitisho ni uvunjifu wa sheria. Sasa wewe na mume wako unasemaje ulibakwa? Na baada ya hapo Felix akafurahi kashinda kesi yeye na Rahmani, huku kwa Akini pamoja na Mimi na Rolake ni huzuni tu kwa upande wao. Baada ya kushinda kesi wakajipanga upya bana na kusema wanaenda kukusanya ushahidi wote ili Felix atiwe nguvuni kwa kwenda kuchukua picha za hospitali kipindi Mimi alipoenda kwa Daktari Shayo na kuwatafuta wasichana wahanga wa matendo ya Felix ilikuwa na ushahidi wa kutosha. Na huku Rahmani anamtaka Felix awape rushwa Akini Na Keti wasimsapoti Mimi ili washinde kesi kiurahisi. Na leo Mimi kaja nyumbani kwa Felix kuchukua nguo zake, maana anaishi kwa Rolake sasa hivi. Na Akini na Rolake wapo kwenye gari wanamsubiria hapo nje. Alipochoma chumbani kwenda kukusanya kilicho chake, huku Felix akafunga mlango na kumfuata chumbani na akamtupa kitandani huku akimkaba na kumpiga makofi hadi Mimi alipokata moto. Na Felix akamvua nguo na kuanza kumwingilia kama ilivyo utamaduni na desturi zake. Alipomaliza akamwambia amke aache maigizo yake, ila Mimi ametulia tu, akimgusa hatikisiki wala kupumua. Felix akaona jela inamuhusu, akakimbia zake kuepuka kwenda jela. Huku nje kina Akini wanaona anachelewa tu, na mara gari la Felix linatoka ndani akiwa lesi, na wakampigia simu Mimi ila kimya, wakapiga tena kimya, wakachoma ndani wenyewe. Huku Felix kaenda kwa Rahman na kumwambia ameua. Mchizi wake akamlaumu kinoma kwa maamuzi aliyochukua, ila ngoja afikirie jinsi ya kumtoa rafiki yake. Na anapokea simu ni Rolake akimpatia taarifa watakutana mahakamani kwa ukatili alomfanyia rafiki yao na kumtelekeza na kukimbia. Felix akavuta pumzi na kumshukuru Mungu Mimi yupo hai, na Akini akaletewa kibunda cha maokoto ili ajiweke mbali na kesi ya Mimi Sola kutoka kwa Felix. Sasa baada ya wiki, Akini na Mimi wakaenda kwa Keti na kumuomba wasaidie kwenye kesi kwa kuwa shahidi na watamtafutia kazi sehemu nyingine na kumpatia kibunda, ila Keti akakataa na Mimi Sola akamwachia business card akiwa tayari atamcheki. Rahmani anapokea simu ya kuambiwa binti yake katekwa, akitaka awe hai inabidi Felix ashindwe kwenye hiyo kesi na yeye ajiweke mbali na yeye. Na Felix akamuita Keti nyumbani kwake kumuomba msamaha kuhusu yote aliyotokea ili tu asiende mahakamani kuwa upande wa Mimi. Na Keti akasema sawa, akamwaga na kuondoka. Ila Felix akamwambia unaondoka, ila najua umenimisi sana. Huku Rolake anaamka na kumuita Mimi aitikii. Akaenda nje anamkuta bibie anachoma kumbukumbu zake zote za nyuma ili aanze upya. Na Rolake akamchukua na kwenda supermarket kufanya manunuzi. Ila ghafla Mimi akadondoka chini na watu wakawa wamekuja kumsaidia. Rahmani amefika getini kwa Felix akagonga ila kimya. Akaingia ndani, lakini mazingira ya ndani yakawa yanamshangaza sana. Akaingia sebleni nako pamevurugwa vurugwa. Akachoma chumbani akakutana na mwili wa rafiki yake kipenzi Felix umetapakaa damu. Na Felix kakata moto. Akamwamsha sana rafiki yake amke amwambie nini kimetokea na nani amemfanyia unyama kama huo. Ila Felix amelala bana, hajibu chochote kile. Polisi wakaja na kumhoji mlinzi, anadai alitumwa petroli na Felix, hivyo alienda petrol station, karudi kakuta geti lipo wazi na Rahmani akiwa na mwili wa Felix, na wakaenda nyumbani kwa Rolake kumpatia taarifa za kifo cha Felix. Mimi alilia sana kumpoteza mume wake, hata kama alikuwa na makandokando yake, ila yeye alikuwa anampenda hivyo hivyo. Mimi akawa mshtakiwa namba 1 wa kifo cha Felix, akapelekwa mahakamani, ila Akintade na Rolake wakampambania akapewa dhamana, na kwa kutoa pesa na pasipoti yake, na harakati za kukusanya ushahidi wa kuwa yeye hana hatia ukaanza. Akintade akasema yupo naye bega kwa bega, na muda huo Mimi ana ujauzito wa Felix. Mchizi akasema yupo tayari kulea huo ujauzito bila shida, na Mimi leo kaenda kuchukua nguo zake nyumbani kwa Felix, na akaibeba ile saa yake yenye kamera, maana bado nyumba mzima ipo chini ya uchunguzi wa polisi. Mimi karudi nyumbani akaomba laptop ya Akini na kuunganisha ili waone nani kahusika na kifo cha Felix. Isiyo ikawa ni mpango tu wa Felix na Rahmani, au Rahmani kamuua Felix kutokana na zile simu na message alizotumiwa, na wakaona jambo kwa kamera na kusema huo utakuwa ushahidi mahakamani. Rahmani anaendelea kupokea vitisho kwa watekaji wa mtoto wake, na wanamwambia yeye kahusika kwa kifo cha Felix na wataendelea kumchafua kozi yeye pia ni mbakaji hadi kwenye profaili yake ya uuaji, na bado macho yao yanaendelea kumfuatilia. Na Rahmani akawaapia akiwakamata watamtambua yeye ni nani, na bado binti yake hawajamrudishia. Tutajua Rahmani ana issue gani na hawa watu. Tuendelee kutazama. Sasa tukija hadi mahakamani, wakili wa serikali anadai Mimi ndio muuaji kwa sababu ya fingerprint zake zilipatikana kwenye saa ya chumbani kwao, ni ushahidi wa kuwa yeye muuaji. Na Akini akasema hapana, Mimi ameishi na Felix kwa miaka 5 tu, na isitoshe hizo fingerprints zilizopatikana ni za muda mrefu sana, kozi Mimi alikuwa anaishi humu ndani. Na kingine, siku Felix anauliwa, Mimi na Rolake walikuwa supermarket na alizimia. Inawezekana mtu mmoja akawepo kwenye matukio mawili tofauti.
Na mashahidi wa supermarket wapo kuithibitishia mahakama kama Mimisola hana hatia yoyote ile. Na muda wa Mimi kujitetea ukafika. Akasema hajamuua mume wake kwa makosa yote aliyomfanyia, alitaka awajibishwe ila sio kwa kumuua. Alitaka sheria ifuate mkondo wake. Na mara ya mwisho mimi na yeye kuonana, alinifanyia kitendo cha kikatili sana na kunitelekeza na kukimbia. Na hakimu akasema baada ya kusikiliza ushahidi wote uliowasilishwa mahakamani, na niseme sisi sio tuliotunga sheria bali ni watekelezaji tu. Na ninaelewa maumivu yako na kesi ya wewe kushtakiwa kumuua mume wako. Inawezekana ulikuwa katika harakati za kujitetea na kujilinda, ila kwa mantikio unaonekana haujamuua mume wako. Hivyo kuanzia sasa upo huru. Watu ni shangwe tu na kumshukuru Mungu na mkumbato ya pongezi kama yote. Na Kate akaja kumwomba msamaha Mimi kwa kuto kuwajibika kwake. Na tunaoneshwa kumbe ile siku baada ya kwenda kuonana na Felix, alivyotaka kuondoka alimtolea kisu Felix na kumwambia leo amekuja kummaliza mchezo mzima, ila akazidiwa nguvu na kudondoka chini. Na Felix akaenda zake chumbani kuchukua bastola ili amalize mchezo, ila Kate akanyanyuka na kujitahidi kutembea hadi chumbani, ndipo akamwahi Felix na kumchoma kisu hadi mchizi anapokufa. Sasa swali la kujiuliza, ile siku Mimi na Akintade waliona hilo tukio zima wakajikausha au inakuwaje hapo? Na kufikia hapo mimi sina la ziada, nimeumaliza huu mzigo. Hadi wakati mwingine tena, chao.